Mtazamaji, karibu sana kwenye Offworld Media Africa, ikiwa kipindi chako cha Gurudumu ambacho ni kipindi ambacho tunapeana nafasi iwe ni kwa wasanii, wanaharakati au viongozi mbalimbali kwa ajili ya kupiga story moja mbili, kunyosha fununu mbalimbali ama labda kutuelimisha. Cha msingi kabisa burudani hapa. Ikiwa leo tuko na mgeni ambaye nitampa nafasi kijana mwingine aweze kutuelezea yeye ni nani na amekuja kufanya nini. Ndugu, hujambo?
Sijambo.
Na karibu sana hapa kwenye Gurudumu la Offworld Media Africa. Sijui pengine uelezee mashabiki huko, labda wewe ni nani na unafanya nini?
Asante. Mimi jina langu naitwa Michael Kambao. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea upande wa Malindi.
Naam, watu wa Malindi wanasemaje huko?
Watu wa Malindi uko sawa tu.
Sawa sawa kabisa.
Eh,
Sasa wewe umesema ni msanii wa nyimbo za Injili.
mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Naam, karibu sana. Sasa pengine katika story moja mbili tatu, labda utuelezee pengine katika hii uimbaji wako, hii safari yako ya muziki, labda wewe ulianza lini?
Katika uimbaji mimi nilianza nikiwa mdogo, lakini rasmi nilikuja nikaanza mwaka 2019 nikiwa form 1.
Ukiwa form 1. Sasa katika wakati huo kwa form 1, mbona hukuanza pengine kitambo? Labda pengine ungeelezea pia mashabiki nani pengine alikuinspire na pengine ni kitu gani kilikufanya wewe ukaona uko na kipaji na labda mpaka ukaamua kuimba nyimbo za Injili na pengine si nyimbo zingine ambazo tunazisikia mitaani.
Okay. Nakumbuka nilianza kitambo kuimba, lakini nilikuwa sijaanza kurekodi kwa sababu katika kuimba ni kupana, unaweza ukaanza ukiwa kanisani, lakini kuna kipindi unakuja unakuwa rasmi mwimbaji binafsi. Sasa mwimbaji binafsi nilianza 2019 nikiwa form 1, na wakati huo nikikumbuka kulikuwa na waimbaji japokuwa walikuwa wengi, lakini nakumbuka kuna mwimbaji mmoja hivi. Yaani hapana, nikisema mwimbaji mmoja nitakuwa ni mnafiki. Acha tu niseme kuna waimbaji fulani baadhi walikuwa wanani inspire. Hasa nikiangalia labda kwa simu ama kwa TV, nikiangalia nikiwasikiza kwa maredio, yaani natamani tu niko na ule wito kwamba niwe mwimbaji siku moja, watu waje wasikie hiki kitu changu nilichokuwa nacho ndani, watu wakisikie. Sasa nikaanza rasmi 2019.
Na kwa nini Michael na wewe ukaamua kuimba nyimbo za Injili na hukuimba hizi nyimbo za secular?
Okay, kwa sababu mimi wito wangu ni wa kuimba nyimbo za Injili, kwa sababu wenye wanaanza kuimba nyimbo za secular music ina maana kwamba wao nao ni wito wao, lakini mimi wito wangu ulikuwa wa gospel.
Sasa unajua, hususan hapa kwetu Kenya tumekuwa na changamoto sana hivi majuzi, nafikiri hata katika upande huu wa nyimbo za Injili wewe unaweza ukatupatia mifano iko ambao na tunaijua kuna wasanii wakubwa kabisa walianza vizuri, vijana wadogo wakaendelea nyimbo za Injili, wakakuja wakawa vizuri, lakini unapata pale mwishoni wanakuja wanabadilika tena. Sasa pengine wewe umejipanga vipi ama unajiona wapi katika safari kama hiyo? Pengine wewe huogopi baadaye utakuja kuacha au kurudi katika hizi nyimbo za kawaida, ama unaonaje katika swala kama hilo?
Okay, asante. Nikizungumzia swali lako ni kwamba inategemea na mwimbaji mwenyewe amejipanga vipi, kwa sababu kama umeitwa kama mimi nikichukulia kama wito, ina maana kwamba nimeitwa. Sasa ina maana mimi sijajituma kuwa mwimbaji, mimi nilijikuta tu niko na ule wito na wito wangu liniongoza kuimba gospel, na labda pengine huko mbele kama kuna waimbaji ambao walikuwa wakiimba alafu baadaye ilipofika mbeleni wakaja wakabadilika, wao pia ina maana ni wito wao, lakini mimi kama mimi binafsi sioni kwamba nikibadilika, mimi nitakuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili tu.
Sawa sawa, Mwenyezi Mungu pia atusaidie, sio?
Amina.
Sawa. Sasa pengine katika tukirudi katika wewe mwenyewe sasa binafsi katika safari yako ya muziki, pengine una mipango gani, labda kutoka mahali ulianzia, ulikuwa na ndoto pengine kufika kiwango fulani, na sasa hivi pengine unajua umefika wapi, na labda una mipango gani baadaye kuhakikisha unatimiza malengo yako, ama pengine ushafika tayari labda mahali uko sawa, ama wewe unasemaje?
Okay, mimi katika huu mziki nina mipango ya kufika mbali, na nashukuru Mungu kwa sababu nilipoanzia sio mahali niko kwa sasa hivi.
Ndio.
Kuna hatua fulani kidogo ambayo nimepiga. Wakati ule nilipokuwa nikianza, wakati ule nilikuwa peke yangu, unaanza hujui pesa utapata wapi ya kurekodi, hujui, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kwa sasa hivi kuna hatua fulani nimepiga, amenifanyia wepesi katika kupata pesa, labda japokuwa changamoto ziko, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ananisaidia kuendelea. Kwa hiyo najiona mbali, na katika mtazamo wangu mimi nimeamua kuchukulia mziki kama nimeamua kuchukulia mziki Na si kwamba ati nafanya tu kwa sababu sina kazi nyingine ya kufanya. Najiona mbali kwa sababu nataka kuwekeza katika mziki.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Sasa tukirudi hapo hapo, nafikiri katika changamoto nyingi ambazo wasanii wengi sio tu wa nyimbo za Injili wamekuwa wakizungumzia ni swala la pesa, na pengine nafikiri ni hali ya uchumi vile iko. Sasa pengine wewe ukisema kidogo umenakuja kuwekeza, labda pengine saa hii katika safari hiyo, pengine uko na management, pengine wewe mwenyewe labda uko na kazi fulani mahali ambayo inakusaidia, ama ni kitu gani kinakupa nguvu katika mbali na hizi changamoto ambazo umegusia hapo, ikiwa mojawapo ni kama vile ulianza, ni kitu gani pengine unaona kinakupa nguvu na pengine katika mafanikio yako ambayo saa hii umetimiza, pengine unaweza ukasema yenye yanakusaidia ukaona unaweza fika hata mbali zaidi hapo?
Okay, umezungumzia swala la management, si ndio?
Yeah.
Mimi nilipoanza nilikuwa peke yangu. Sasa nikaja nilipomaliza form 4, baada ya miaka 4 nikamaliza form 4 na nikaamua mimi mwenyewe, kwa nini sipate mtu ambaye atakuwa ananishauri, atakuwa ananisaidia wakati mwingine kama nimekwama, ananisupport. Sasa nashukuru Mungu kuna mwalimu wangu fulani, yeye alikuwa
Mtaje mwalimu wako asikie raha.
Mwalimu Julius Shujaa Lewa. Anatokea upande wa Malindi kule. Mimi huyu mwalimu kwa kweli kwangu simchukulii tu kama mwalimu, huyu ni kama mzazi kwangu. Yaani amenishauri mambo mengi huyu mwalimu, na sio kwamba eti ukiwa na manager basi ina maana kwamba hautakuwa na changamoto labda ya pesa. Hapana. Huyu mwalimu mimi nimemchukulia tu kama mshauri, na nimemchukulia labda pengine kama niko na shida fulani anaweza akanisupport, akanisaidia kwa mambo fulani na fulani. Kwa hiyo ina maana huyu mwalimu kwangu sio mtu, si mdogo. Kwa huyu mwalimu namheshimu sana na amenibeba sana huyu mwalimu. Na huyo ndo kwangu namchukulia tu kama manager kwa sababu amekuwa akinishauri vitu vingi. Nilikuwa nakumbuka kuna wakati nilikuwa nataka kukata tamaa, akanitia moyo, akaniambia wewe endelea tu, mambo yatajipa huko mbele. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu huo wakati na sasa hivi naona ni tofauti, alinisaidia sana nikaendelea. Yeah.
Naam. Basi Mwalimu Julius, tumesikia sifa zako hapo. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Sasa katika uzito huo huo, pengine unaweza pia ukaelezea mashabiki kufikia sasa, labda umetoa vibao vingapi na pengine kuna mipango gani kuhusiana na kama vile umesema kina Mwalimu Julius ni kama management, labda ujibu tu hapo kabla nikuulize swala lingine la kizushi kidogo, lakini pengine kuna vibao kama vingapi kufikia sasa?
Okay, mimi kwa sasa hivi niko na vibao kama 15.
Ndio.
Yeah. Kama 15.
Okay. Na sasa pengine ukijazia hivi vibao vyako, labda uelezee mashabiki, pengine mwenye atataka kusikiza nyimbo zako anazipata wapi, pengine anaweza kupata vipi wewe mwenyewe? Najua pengine katika nyimbo za Injili hizi ni kama wito vile umesema, labda kuna mtu pale mtazamaji pengine anataka akualike mahali pengine kwa ajili ya kuongea kama vile unaongea kuwatia watu moyo, pia pengine kupata nyimbo za sifa, pengine ni mahali kuna sherehe, wanaweza kupata vipi pengine kupitia management, aongee na wewe binafsi, ama pengine unapatikana vipi kwa jumla?
Okay, kwa sasa hivi mimi napatikana katika mitandao Facebook najiita Michael Bin Kambao.
Ndio.
Alafu YouTube ni kule ambako nyimbo zangu zinapatikana, naitwa Michael Kambao Official. Yeah, alafu wakitaka namba zangu pia wanaweza wakazipata pale YouTube katika ile nini, katika YouTube pale katika mahali kwa kujielezea, ama naweza nikasema mahali kwa description. Yeah.
Ndio.
Pale niliweka namba zangu na wakitaka tu wanaweza kuingia pale ndani wakasubscribe, wakimaliza wakachukua namba tukawasiliana.
Kwa hiyo naomba urudie kidogo kwa shabiki ambaye kidogo amepita mbio hapo. Umesema pale YouTube anakupata kama nani na Facebook kama nani?
Facebook Michael Bin Kambao, alafu na YouTube Michael Kambao Official.
Ndio. Wewe hauko TikTok pengine, ama wasanii wa nyimbo za Injili huko hamruhusiwi?
Tunaruhusiwa, kwa nini tusiruhusiwe? Mimi TikTok pia pia TikTok niko Michael Kambao.
Sasa huko ama Michael Kambao.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa hapo hapo katika umesema kuna vibao takriban 15. Saa hii ni kibao gani pengine ambacho ndio latest kabisa?
Kuna wimbo fulani pale nilifanya na dadangu Cinderella Zame.
Cinderella Jame.
Wimbo huo unaitwa Wimbo Mpya.
Wimbo mpya, sawa sawa, huko YouTube pale, sio?
YouTube.
Na pengine
Nashukuru Mungu sana, lakini wimbo ule umefanya vizuri kwa mtandao wa YouTube. Wakiingia nyimbo zote zinabariki, na pia huo wakiusikiza basi watabarikiwa.
Sasa pengine una mipango gani pia katika hiyo, pengine karibuni labda kuna kibao pengine umeandalia kinatoka lini? Krismasi, msimu wa sherehe sherehe, lazima watu wangependa kufanya vitu kama hivyo za masherehe, kusikiza nyimbo, wako nyumbani kule, labda kuna kitu umewapangia kuwabariki
Yeah, nyimbo pia zinakuja, nyimbo ziko tu.
kama lini?
Okay. Hapa juzi kati hivi nilielezea kwamba nilifanya kolabo na mwimbaji wa nyimbo za Injili Elshama Wachira. Na wimbo huo kweli tulifanya, lakini kidogo naona kuna changamoto fulani pia. Lakini wimbo huko tulirekodi, lakini mwenzangu kidogo amekuwa busy kidogo, na nashukuru Mungu lakini kwa sababu wimbo huko, lakini bado hiyo siku tu haijabainika siku ambayo tutawachilia, lakini ni wimbo mzuri sana, wimbo unainua. Wimbo huo nimeelezea, nimemwambia shabiki wangu kwamba usijiue, hata ukiwa unapitia changamoto gani, wewe usijiue kwa sababu Mungu yuko. Kuna wakati fulani unaweza kujifikiria ukasema niende wapi ama nifanye nini, kwa sababu ukadhani kwamba dunia imekuchoka ama dunia imekutenga, lakini wimbo ule ukusikiliza kwa kweli, ule wimbo utakuinua. Nimefanya na mwimbaji wa nyimbo za Injili Elshama Wachira.
Sawa sawa. Kwa hivyo saa hii tunasubiria, umesema unaitwa jina la nyimbo Usijiue.
Usijiue.
Posta ile tuliona ile, nakumbuka nilipitia pale, kulikuwa na maneno maneno kidogo, mashabiki walikuwa wanauliza nyimbo inatoka lini, nyimbo inatoka lini kwa siku, lakini nafikiri ni vizuri sana mashabiki washapata kujua kama ni kitu gani kinaendelea. Kwa hivyo tunasubiria collab hiyo ya nguvu Elshama Wachira. Huyu ni msanii anatoka upande gani?
Kabisa. Atokea upande wa Nairobi.
Nairobi kule. Sawa sawa, ni kama sasa tunaingia national, sio?
Kabisa.
Sawa, wacha jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa naomba kukuuliza kidogo swala la kizushi hapo. Kwanza kabisa, ni tukio gani katika safari yako ya mziki ambayo unaona huwezi ukalisahau kabisa?
Tukio ambalo siwezi kulisahau. Nakumbuka kuna wakati fulani nilialikwa sehemu, sitataja ni sehemu gani. Nilialikwa sehemu kama mwimbaji. Cha kushangaza mimi nikatumia kila kitu, gharama zote kufika pale sasa. Nashangaa yani kama wana, yani nilikuwa pale lakini ile hali ambayo yani kufika pale na nilipokelewa vizuri kwa kweli, lakini sasa unajua kama umenialika kama mwimbaji basi ina maana pia kuna nafasi nafaa kuimba, si ndio? Lakini nilipofika pale wananiambia kwamba sijui vyombo vyetu vimeleta shida tangu juzi. Sasa nashangaa mimi wanajua kabisa kwamba nakuja, lakini wanasema vyombo vyao viko na shida. Hasa ni kweli pia labda ni shida tu ilitokea, lakini sasa kwa nini wasingeniambia mapema? Yaani hicho kitu sitakisahau kwa kweli, niliona tu kwamba ni kudhalilishana tu yani. Yeah.
Sawa sawa, ndio changamoto za dunia hizo. Sasa vile vile tunaendelea katika masuala yale yale ya kizushi. Nimesikiliza katika changamoto zako, nafikiri nyingi zilikuwa katika hali ya mziki, management, ya uchumi pale, na kama hiyo pia umesema wakati mwingine kuna kudhalilishana, lakini kumekuwa na swala ambalo nafikiri wasanii ama watumishi hawa waimbaji wa nyimbo za Injili zimekuwa ni changamoto kubwa sana. Sijui kwa nini sijaiona ukizungumzia mahali, lakini naomba nikuulize. Kwanza kabisa, wewe uko na mchumba, pengine umeoa, ama katika swala hilo la mapenzi wewe uko upande gani?
Okay, mimi ukiniangalia hivi mwanzo bado ni kijana. Bado ni mwanafunzi, nasomea chuo. Sasa mambo ya uchumba bado sijakuwa na mchumba ile kwamba najua nitamuoa. Maana ukiwa na mchumba ina maana kwamba utamuoa. Lakini mimi sijapata mchumba, lakini naweza nikasema siko single kwa sababu
Sasa tukuelewe vipi hapo?
okay. Yaani sina mchumba.
Kwanza, uko na mchumba, huna mchumba? Hilo ndio swali.
Okay, nimekwambia mchumba ina maana ukiwa na mchumba mkianza kuchumbiana ina maana mnataka kuingia kwenye ndoa.
Ndio.
Sasa mimi sijachumbiana na mtu lakini kwamba niko single hapana.
Sasa wewe uko single lakini useme haupatikani labda, ama mwenzetu huwaoni. Unajua ninyi waimbaji ni mara nyingi ndio changamoto hizo mnawachukulia sana. Sasa ukisema huna ama ni wengi, sasa hujui ni yani gani ndio nani ama huna hiyo mipango kabisa wewe.
Mipango niko nayo, kuoa ni lazima na ni muhimu pia kwa sababu najiongeza. Lakini kwa sasa hivi bado sijafikia, naweza nikasema bado sijajipanga. Yeah.
Sawa sawa. Sasa pengine tukimalizia, labda katika hiyo safari yako ya muziki unaweza kuambia nini mashabiki, pengine neno lako la mwisho, labda katika hiyo umesema kuna kibao kinakuja, wategemee nini zaidi, na wewe mwenyewe Labda unawaambiaje mashabiki wanakusikiliza hapo na wanakutazama?
Okay, shabiki yangu nakwambia hivi kwamba unisupport katika mtandao wangu wa YouTube, unisupport sana, nahitaji support yako mimi kuendelea. Najua ni wewe kwa sababu nilipoanzia umenishika mkono, hatimaye nimefika hapa. Nashukuru Mungu, kuna watu wamenisaidia kweli. Mtu akisema nakusaidia, nakusaidia kweli, sio kwamba eti anakutamkia kwamba nakusupport na kuombea. Kuna watu wanakuombea kweli na wengine wanakusaidia. Kwa hiyo nashukuru kwa ule shabiki ambaye ananisaidia, ananisupport katika uimbaji wangu. Mungu azidi sana kumbariki. Yeah.
Sawa sawa, asante sana. Basi ni kama ulivyosikiliza shabiki, na sisi kikubwa tunasema asante sana kwa kutembelea katika Offworld Media, na karibu sana tena hata wakati mwingine kwenye kipindi cha Gurudumu. Na basi kazi ni kwako shabiki, uende kumfuatilia pale katika mitandao yake ya kijamii, hakikisha umesubscribe pale katika YouTube. Pia endelea kufuatilia kipindi katika Offworld Media Africa, fika pale YouTube uweze kusubscribe. Asante sana.
Asante.